Mimi naitwa Ramadhani Abdullahi Mohamed Shakruma.
Waishi kwa wapi hapa Tanga?
Hapa hapa naishi hapo 15.
Ah, mapema umesogea Mkwakwani.
Uhakika dada.
Wewe kuchukua tiketi yako.
Sio tiketi, sema kichinjio.
Wewe uchukua chinjio?
Ndio maana.
Mbona chinjio?
Ina maana hujui wewe.
Sijui.
Hawa TFF naomba tutake radhi kabisa kwanza.
Kwa sababu gani?
Tupangie na timu hizi hapa. Sisi wenzetu level ya juu kule. Kama Wydad Casablanca, kama Mamelodi Sundowns, Al Ahly, ndio wenzetu sisi.
Simba hii.
Tunisia, Kwa usajili ule dada wa B kama 50 alafu wapangie na watu wa 300,000.
Kwa nini?
Wewe Ngushi na goalkeeper, yeye Ngushi na goalkeeper anapaisha.
Kwamba
Hata nakwambia Mayele msaidizi yule. Mayele msaidizi jamani. Pale wamepigwa.
Msaidizi vipi?
Mayele msaidizi si ali kama alisema mwenyewe. Yo, Mayele kaacha nywele zake pale kwa Ngushi. Tuliona ukweli. Tuliona ukweli.
Mlichokiona jana? Kwamba Mayele kaondoka?
Mayele kaondoka kaacha kweli nywele Ngushi. Alafu tusiongee sana. Nimeona kweli magari mabovu tumeona Scudo yale. Dakika 8 tu mapema.
Skudo gani tena?
Ina maana hujui. Mapema tu dakika 8 gari bovu limebeba mzigo na nasema nashindwa. Tajiri kamwambia basi achia mzigo wangu chini, haya endelea na safari.
Leo kibarua mnacho kwa Singida.
Kwa nani sasa?
Singida.
Tunaomba sasa sio Singida tu. Alete na kile kikosi kilichocheza jana waungane. Kile kikosi kilichocheza jana cha sisi cha Yanga waungane.
Kikosi kipi? Kwamba Yanga na Singida waungane mcheze nao sasa.
Waungane, si timu moja ile. Waungane.
Wewe mbona unajiamini sana bana?
Sio kujiamini dada. Sasa hivi golini una Ali Salim, mbali ya mvua kulia una Shomari Kapombe, mvua kushoto una mzee mzima Shabalala. Yaani yule ndio tajiri.
Shabalala.
Mchezaji tajiri si alisema mzee mzima pale. Mchezaji tajiri ni yule tu. Si umemwona mwenyewe. Alafu 4 na 5 hapa, 4 na 5 pale. Una mzee mzima pale, una mzee mzima Inonga, alafu ule ushamwona Chamaran huyu hapa, umemwona? Huyo.
Yuko wapi?
Umemwona mzee mzima huyo? Huyo hapo.
Che Malone Fondo huyo.
Tunaomba ukamwambie Baraka Mpenja asimuite ukuta wa umeme huo.
Amwiteje huyo?
Asimuite ukuta wa umeme huo.
Amwite nani?
Amuite Carlos Puyol. Kombe la dunia huyu, umemwona huyo kombe la dunia 2010 alichofanya ndio huyo mzee mzima hapo. Alafu hiyo sita nipangie wewe sasa.
Umempesha sana. Ah, subiri. We mwana Lunyasi umejipanga. Mimi nitajie kikosi ambacho natamani ukione pale.
Ni cha kucheza na nani sasa? Wewe niambie cha kucheza na nani?
Leo hiyo na Singida.
Au na Singida.
Ah, na Singida hiyo.
Maana na Singida hata nikimweka Chilunda nashinda.
Ah, hiyo hiyo twende. Unaona fundi lakini.
Sasa kumbe unajua Kumbe unajua fundi. Mimi hata nikimweka Kapama pale leo anashinda.
Sawa, nitajie kikosi chako ambacho natamani kukiona leo.
Leo kwa sababu mzee mzima hayupo, mzee Ustazi mwenyewe pale. Mzee wa makolokolo hayupo leo. Nataka moja asimame Ali Salum. Mbili mbavu wa kulia pale Shomari Kapombe. Mbavu wa kushoto mzee mzima Mohamed Hussein Shabalala. Ushanielewa? Hiyo 4 na 5 pale niwekee Inonga na mzee mzima pale. Mzee mzima pale mwenyewe, si unamjua mwenyewe?
Nani?
Huyo mzee mzima sio, ina maana umjui huyo. Acha nikuonyeshe.
Che Malone Fondo.
Kumbe unajua. Hiyo sita leo. Mimi nataka sita leo acheze mzee mzima pale. Fabrice Luamba Ngoma acheze mwenyewe sita pale. Saba kule nipelekee Onana. Hiyo 8 pale niwekee Mzamiru Yassin. Putin kaa benchi kwanza. Hii timu sio.
Ah, leo Putin akae benchi.
Kaa benchi kaka. Ule kazi yake ni chafu. Putin kaa benchi. Hiyo 8 acheze mzee mzima pale. Alafu sasa hiyo 9 kuna mzee mzima pale jini lile John Bareke. Yule dakika 2 tu. Unashangaa tu yuko kule kwenye kibendera. Yuko kule kwenye kibendera. Dakika 2 nyingi yuko kwenye kibendera pale. Hiyo 10 sasa kwa sababu mzee wa makolokolo pale hayupo leo. Hiyo 10 na mimi nimependa, yani ningekuwa Robertinho leo angeanza fili ile 10.
Ah, Moses Phiri acheze.
Saido benchi. Hiyo 10 acheze mzee mzima pale. Uangalie miguu yote anayo. Alafu 11 pale yule mtoto wa Kimakonde. Kama hujui?
Nani huyo?
Dada wewe. Wewe tumeenda kule kunyang'anyana na Waarabu, ina maana wewe hujui?
Sijui mimi.
Sema Luis.
Luis.
Jose Miquissone, Konde Boy huyo.
Ah, Konde Boy. Wakaya.
Afu
Kikosi hicho kitauwasha sana hapa.
Sina maana hujui au?
Sijui mwenyewe. Ndio unanisimulia.
Alafu nikwambie kitu. Mimi nina uhakika haki ya Mungu. Hapa akifa hapa Jumapili. Mimi naomba Jumapili hii mechi uichezeshe hata saa 5 usiku. Alafu ichezeshe dakika 120.
Kwa nini? Nataka mkesha hapa hapa?
Mkesha hapa hapa. Yaani mtu anapigwa 5 alafu tunasema turudie tena game. Wale wa Simba wote wanatoka na Yanga nao wanatoka wanaingia wengine.
Shughuli kweli kweli.
Nakwambia hapa mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mwana kulipata.
Sasa paka alitafuta.
Nani kalitafuta?
Sasa hao ndugu zetu majirani. Oh, tayari tumetangulia. Tukamwambia sawa, Kibu yupo. Mzee wa Wakanda yupo. Kibu. Kapiga hapa na kwa Njeka, kwa Njeka unakofahamu?
Hapana.
Wewe mkazi wapi? Dar es Salaam. Sasa kama Dar es Salaam unapafahamu. Unatoka Ubungo mpaka Mbezi.
Acha bana.
Mimi nakwambia.
Mbali sana.
Mbali sana.
Kwani ile goli hujaliona kwa la mbali ile?
La nani?
La Kibu. La siku ile. Angekamata Diarra ile siku ile angekuwa mali sasa hivi kwao.
Sawa, mtani wako ameshatangulia fainali. Ikitokea leo ukimfunga Singida na wewe unaingia fainali.
Naam, sio ikitokea. Dada, tutake lazi usiseme ikitokea.
Ah, nao Singida wamejipanga, wana wachezaji wazuri.
Kina Onyango?
Kocha mzuri.
Kina Onyango?
Ndio. Ndio.
Dada wewe ushaongesha kichago, wewe ushaongesha kinyago afu kikutishie. Naomba umweke Kakolanya uone. Dakika 7 tu anamtoa yule kama Ngusha alivyoingia. Yaani wamweke Kakolanya pale. Dakika 7 anamtoa kama Ngusha alivyoingia. Ngusha anaingia afu anatolewa. Ushaikuona wapi? Ukiona mchezaji unaingia alafu unatolewa ujue umefeli. Sasa mimi nimesikia taarifa kwa sababu hata kwenye sababu wenzetu hawa usiseme watu wa mpira, wazee wa season hao. Sasa wenzetu wazee wa season walivyoona kwa huko ina maana hujui watani, so wameanzisha season sasa hivi.
Ndio akina nani wazee wa season?
Wameanzisha season.
Documentary.
Documentary ya nini? Season ile mpaka Masepetu yupo. Mtu akasema oh, kuanzia anzo umisi wake 2006 sijui nini kafanya hivi mpaka leo Kigosi yupo. Si wazee wa season wameshindwa. Sasa tunataka sasa ile season yao ile waiweke hapa kesho kutwa.
Wao waletee kikosi cha documentary hapa.
Dada na maana hujui. Mpaka Nabi alimfungashia mabegi huko huko Tunisia. Huyu naye wamekuja na mabegi yao hapa. Kama hujui taarifa ninazo mimi.
Kocha Gamondi. Kaja na mabegi hapa Mkwakwani.
Wamekuja yuko na mabegi yake hapo.
Kwamba akifungwa na mtani
Hapo kia. Ngoma hapo anapanda mwewe anaondoka zake. Sio yeye, tuna benchi lake ufundi yote.
do
Mimi nakwambia dada.
hatari kweli kweli.
Ina maana hujui. Kwa Simba hii nani kumzuia? Huyo Wydad mwenyewe siku ile pale kaomba Mungu. Hiyo Simba kina mzee mzima Kiombo. Kaomba Mungu, watoto wanaomba dua. Oh Mungu tusaidie. Maana pale tungeua wengi pale.
Sawa, wanasimba wameamka mapema kabisa kuja katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga, ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 8 2023, ambapo tutakwenda kushuhudia nusu fainali ya pili ngao ya jamii 2023. Mnyama Simba Sports Club anakwenda kumenyana na Singida Fountain Gate FC majira ya saa 1 za usiku. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakuambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi kule Kariakoo jijini Dar es Salaam. Lakini pia Bopak Latest Movie and Series, hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Mpenja Barber Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata kule jijini Dar es Salaam.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.